Miongoni mwa vipaumbele vya asilimia kubwa ya wanadamu ni afya njema pamoja na mafanikio ya kipesa, na ndiyo maana wachawi na washirikina wanapotaka kumrudisha mtu nyuma kimaisha humgusa katika mambo hayo mawili. Kwanza, huyafunga mafanikio yake, lakini mara nyingine huifunga afya yake. Hapo ndipo mwanadamu hujikuta akiandamwa na matatizo ya kiafya kila iitwapo leo. Katika video hii nitakwenda kukwambia viashiria mbalimbali ambavyo ukiviona kwenye maisha yako ujue upo katika kifungo cha kichawi. Na pia nitakwenda kukwambia ni mambo gani ambayo unatakiwa kuyafanya ili ujinasue katika kifungo cha kichawi ambacho umewekwa ndani yake. Kama na wewe ni moja kati ya watu wanaotamani kujifunza kuhusiana na jambo hili, basi video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu. Jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Vifuatavyo ni viashiria ambavyo ukiviona kwenye maisha yako ujue wewe ni binadamu ambaye unaishi katika kifungo cha kichawi. Namba 1, unaugua magonjwa ambayo tafiti za kisayansi zinapofanyika haionekani kama kuna ugonjwa unaoumwa. Katika dunia yetu wapo baadhi ya watu ambao wanaweza kujihisi kuumwa kitu fulani, lakini wanapotembelea hospitali na kufanya vipimo vyote vya kisayansi haionyeshi kama kuna magonjwa yoyote waliokuwa nayo, lakini wao wanajisikia kuumwa kila iitwapo leo. Watu hawa wanazunguka katika maeneo mbalimbali kutafuta suluhu ya matatizo yao, lakini kila hospitali ambayo wanaenda wanaambiwa hakuna ugonjwa wowote ambao wanaumwa. Endapo utaona ishara hii katika maisha yako, usijiulize mara mbili. Hii ni ishara ya wazi ya kuwa upo kwenye kifungo au gereza la wachawi bila wewe mwenyewe kujua. Ina maana wachawi wanakurudisha nyuma kwa kucheza na afya yako. Namba 2, unatafuta pesa unazipata, lakini pesa zako zinapotea katika mazingira ambayo hauelewi. Katika ulimwengu wa giza kuna kitu kinaitwa chuma ulete. Chuma ulete ni nguvu ambayo huwa inachukua pesa kutoka kwa watu fulani na kupeleka kwa watu fulani. Wapo baadhi ya wanadamu ambao pamoja na kuwa wanajituma kwa juhudi katika shughuli zao za kila siku, lakini cha kushangaza kila kipato ambacho wanakipata huwa kinapotea bila wao wenyewe kujua kimepoteaje. Yaani anaweza akatafuta 100,000 na akaipata muda huu, lakini mpaka inapofika jioni anajikuta hana hata shilingi 100. Anapojaribu kujiuliza matumizi yake yalikuwaje, anashindwa kupata jawabu sahihi. Utakapoona kiashiria hiki kwenye maisha yako, ujue wewe ni miongoni mwa watu ambao wamewekwa katika gereza la kichawi. Namba 3, kila unapopata pesa kuna tatizo linatokea. Wapo baadhi ya wanadamu ambao pamoja na kuwa wanajituma katika utafutaji kila siku, lakini mara wanapopata pesa huwa kuna matatizo yanajitokeza, lakini pindi wanapokuwa hawana pesa yoyote hakuna matatizo yoyote ambayo hujitokeza katika maisha yao. Hawa ni watu ambao wanapofanya kazi kwa bidii wakapata kipato kutokana na kazi zao, huwa kuna matatizo yanayoendana na kiwango cha pesa ambacho wamekipata. Wakati mwingine matatizo yanakuwa makubwa kiwango cha kuwapelekea watu hawa waingie katika madeni. Kama jambo hili huwa linakutokea kila wakati katika maisha yako unapokuwa na pesa, ujue wewe ni miongoni mwa binadamu ambao negative energy ipo ndani yao. Watu wamekuweka kwenye vifungo vya kishirikina. Namba 4, mikosi inakuandama kwa wingi kuliko binadamu wengine. Katika dunia yetu, mikosi ni jambo la kawaida kwenye maisha ya wanadamu. Lakini swali la msingi ambalo unatakiwa kujiuliza na kulitafuta jawabu lake ni kwa nini mikosi iwe kwako tu na isiwe kwa watu wengine?
Zipo nyakati ambazo mwanadamu anaweza kukumbana na matatizo ya kawaida, lakini ikiwa matatizo hayo yatakuwa yanajirudia mara kwa mara kwa mwanadamu mmoja, ni vema akatafuta suluhisho. Ni kwa nini iwe kwake kila siku na isiwe kwa watu wengine? Wakati mwingine mikosi huja katika maisha ya mtu fulani kwa sababu amewekwa katika kifungo cha uchawi wa giza, hivyo mikosi inakuja kwa ajili ya kuzuia mafanikio yake. Namba 5, watu waliokuwa wanakupenda wanaanza kukuchukia bila sababu ya msingi. Ulishawahi kujiuliza ni kwa sababu gani kuna watu ambao zamani walikuwa wakikupenda lakini ghafla wanaanza kukuchukia hali ya kuwa hakuna chochote kibaya ambacho umewafanyia? Wakati mwingine washirikina huamua kuiweka nyota yako katika gereza la giza. Nyota yako inapoibiwa ama kuchafuliwa, wale waliokuwa wanakupenda hawataweza kukupenda tena. Utakuwa mtu ambaye unakataliwa kila unapokuwa. Utakapoona ishara hii katika maisha yako, usikae kimya, kwa sababu ni ishara ya kuwekwa katika gereza la kichawi. Namba 6, unaanza kupoteza wateja katika biashara zako pasipokuwa na sababu ya msingi. Zipo aina mbalimbali za uchawi, na lengo kubwa la wachawi au adui zako huwa ni kukurudisha nyuma, na hiyo ndiyo furaha yao. Hivyo kuna wakati unaweza ukawa umeanzisha biashara fulani, lakini wachawi na adui zako wakaanza kupambana na wewe kwa kutumia uchawi. Watafanikiwa kufunga njia za biashara zako, na hapo ndipo utashangaa kila iitwapo leo wateja wanazidi kupungua katika biashara yako. Unapojaribu kuchunguza ni kwa nini wateja hawaji tena katika biashara zako kama ilivyokuwa mwanzo, hauoni sababu yoyote ya msingi ya kuwafanya wateja wako wasije katika sehemu yako ya biashara. Utakapoona ishara hii katika biashara yako, ni ishara ya wazi kuwa umewekwa katika sanduku la kichawi au katika gereza la kichawi. Je, ikiwa mambo haya yanatokea kwenye maisha yako, ni kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya? Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulifanya ni matumizi ya maji ya chumvi katika kusafisha sehemu yako ya biashara ama kusafisha mwili wako. Badala ya kuoga kwa kutumia maji ya kawaida, chukua chumvi iweke katika chombo ambacho kina maji ya kuogea, kisha kaoge kwa kutumia maji ambayo umeweka chumvi. Kama kuna uchawi wowote ambao upo katika mwili wako, uchawi utaondoka. Kama nyota yako imechukuliwa ama imechafuliwa, itakuwa safi na kurejea kama ilivyokuwa mwanzo. Na kama katika makazi yako kuna nguvu zozote za giza, utakaposafisha kuwa maji ya chumvi katika makazi yako, nuru itarejea katika makazi yako na sehemu yako ya biashara. Lakini pia njia ya pili ni kutumia imani ya Mwenyezi Mungu kusafisha nyota au kurudisha nyota au kuondoa uchawi ambao ulikuwa umetupiwa. Jambo ambalo unatakiwa kulifanya ni kusali kwa imani kabla ya kulala na unapoamka. Utakapoweza kusali kwa imani na ibada yako iwe na manuio ya kuondoa nguvu zote mbaya ambazo umetupiwa. Amini usiamini, Mwenyezi Mungu ataondoa nguvu zote mbaya katika maisha yako na maisha yako yatarudi katika nuru ya awali. Mimi kwa leo naomba niishie hapa. Ninahitimisha nikiamini kuna jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Nikutakie wakati mwema. Asante, bye. Nimalize kwa kusema ninawapenda sana sana zaidi ya sana.